Aliyevuna amekivuna alichokipata. Tukianzia hapo, Rais wa takwimu.
Yani ni kweli, ni kweli, na mchezo ulianza na presha kubwa nje ya mchezo, hasa siku moja kabla ya mchezo, lakini hitimisho yake dakika 90 ndani ya mchezo. Na ukiangalia ni timu ziligawana vipindi. Kipindi cha kwanza Simba dominate, tengeneza baadhi ya matukio na nafasi na penalty ikapatikana, lakini kipindi cha pili unaona kabisa ni kama walikuwa wanahifadhi nguvu kwa ajili ya mchezo wao unaokuja wa kimataifa, na unaona rotation ya mwalimu, lakini pia kawapa nafasi wachezaji wengi kwa kuwapunguzia muda wa kucheza baadhi ya wachezaji. Lakini turning point ya mchezo ilikuwa ni lile tuta, na ndo nafasi pekee ambayo imeleta utofauti kwenye huu mchezo. Na ukiangalia kweli ilikuwa penalty halali. Penalty halali kwa sababu gani? Kwa sababu ya aina ya jinsi gani beki alimkaba Ateba. First touch ya Ateba ilikuwa nzuri sana, mguso wa kwanza ulikuwa mzuri sana kwa sababu alimpoteza beki. Beki alijua labda anautuliza mpira kwa upande wa kushoto, jamaa akaufriki kuja mbele yake, alafu akawa anamwangalia kipa na beki akawa hana cha kufanya tena, akamshika akamkumbatia. Mwisho wa siku ikawa ni penati halali, lakini kwa sheria zilivyo tayari alikuwa ameshabakia yeye na kipa, na yule alikuwa ni beki wa mwisho na amenyimwa nafasi ya kufunga goli, na beki hakuwa katika nafasi ya kucheza ule mpira. Kwa hiyo ameenda kucheza mwili na kumsababishia Ateba kuanguka, lakini tunakuja kushangaa refa hata kadi ya njano hakutoa wala nyekundu, na ukiangalia kanuni zinasema nyekundu pale kwa sababu ni mtu wa mwisho na kamnyima nafasi ya kufunga goli, mchezo ukaendelea. Kwa hiyo ni nafasi pekee ambayo imeleta utofauti wa mchezo na ni penalty halali na goli halali limepatikana. Lakini ukija kwa matukio mengine nyingi zilikuwa 50 kwa 50, na unaona kipindi cha pili Fadlu anaamua timu yake irudi nyuma itunze nguvu, lakini Pamba wanashambulia mpaka mwalimu unaona kaingiza maforward watatu wote kwa ajili ya kupata waweze kupata goli, lakini mpaka dakika 90 goli alikupatikana. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa jinsi ambavyo wamecheza na matukio yalivyokuwa, bado unaona favorite kwenye mchezo alikuwa ni Simba na amepata hizo alama, na mwisho wa siku anaondoka na alama tatu, mengine yote yanabakia kwa refa. Kuna tukio ambalo najua unalijua Mwanaidi, ambalo limezua tena ugumzo kwamba mpira umepigwa, inaonekana Kamara alikuwa hajabugudhiwa kwa namna yoyote na mchezaji wa Pamba, lakini filimbi ikalia kabla hata goli mpira haujaingia nyavuni, na mpira ulikuwa umeingia nyavuni baadaye. Kwa hiyo pia tukio lile limeleta mtafaruku kidogo, hasa mitandaoni kwa sisi ambao tumepata nafasi ya kurejea lile tukio, lakini mwisho wa siku mimi narudi pale pale. Marefa ndio ambao wana dhamana kubwa ya kufanya mchezo huu uongelewe positive au negative kwa namna fulani. Na juzi kati hapa tulikuwa tunaongea na hapa na mwenyekiti wao Amduni, walikuwa kwenye kozi, wamepigwa msasa vizuri, na yeye aliamini kabisa wakirejea basi hizi rabsha na haya matukio ya marefari na mambo ya kibinadamu yatapungua.
Amdoni.
Lakini tunarejea tu mchezo wa kwanza, hata hatujakaa vizuri, matukio yanarejea na vitu vingine vinaanza tena, na tunaanza kuwa discuss marefa zaidi kuliko kuongelea mchezo wenyewe, kwa sababu wao kuna ladha fulani wanaiondoa. Kwa hiyo nadhani nafasi yao iendelee kujirekebisha. Sawa, hawana usaidizi wa VAR, lakini kwa matukio baadhi ambayo ni obvious au matukio ambayo yanaamulika, waamue basi katika maamuzi sahihi, kwa sababu hapo huwezi kumlaumu Simba, huwezi kumlaumu Pamba, kila mtu yuko upande wake, lakini refa ndo wa mwisho, ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Na mimi mpaka nikawaza same scenario ingekuwa kwa Simba tungeona filimbi, kwa sababu unaona kuna 50-50 nyingine nyingi tu zilikuwa zinamfavor Pamba, lakini filimbi haipigwi au filimbi inapigwa kuzuia move au kufanya kitu kingine. Kwa hiyo sometimes hizi mentality za timu kubwa na timu ndogo na marefa waondoke nazo, wachezeshe kwa sheria ambazo zinajulikana na fair play iwepo uwanjani.
Sawa, ukijaribu kuutazama uwanja wa CCM Kirumba kidogo, uko unaangalia kwamba kama kuna mitelezo, pengine inawezekana ndio baadhi ya watu wamekuja wakaanza kuzungumza kwamba hawakuona kile ambacho walitaraji kukiona kwa wachezaji wa Simba, pengine wangeonyesha zaidi ya kile ambacho kimeonyeshwa kwa siku ya leo, kwamba hawajacheza vizuri. Jojobu ili kwako liko kwa upande gani?
Kuteleza kunakozungumziwa, nadhani wachezaji wa timu zote walikuwa wanateleza.
Kutokana na hali ya hewa, pia mvua ilinyesha.
Ya mvua inaonekana imenyesha, mvua inaonekana imenyesha na uwanja ulikuwa unaonekana ni mbichi. Haukuwa na madimbwi lakini ni mbichi, ndio maana watu walikuwa wanateleza. Kwa hiyo muda mwingine kuna vitu huwezi kuvizuia kama mvua kwa mfano. Kwa hiyo ilikuwa ni nature ili take place na ikafanya uwanja kuwa katika hali ile, lakini bado ulikuwa unachezeka na mpira unatembea vizuri. Kwa hiyo bado siamini kama ni sababu kubwa sana, na kama ilikuwa ni sababu basi ilikuwa na play part kwa timu zote mbili, kwa sababu wachezaji wa timu zote mbili nao walikuwa wanapata shida hiyo hiyo moja. Lakini vingine
Twende kwenye uhalisia. Simba wamecheza mchezo wa aina gani? Unaridhisha? Kiwango chao kinaridhisha?
kinaridhisha kwa sababu kuna alama tatu zimewekwa kwenye begi, lakini ukisema kwamba wana nafasi ya kufanya bora zaidi, of course ipo, na ukiniuliza kwamba wanatakiwa waboreshe kitu gani, cha kwanza ni kasi ya mchezo ilikuwa iko chini, kwa maana ya kwamba kasi ya mchezo sio tu kukimbia kwamba watu wakaenda katika wakawa wanakimbia katika full speed, hapana. Lakini kasi ya mchezo inatengenezwa na muda ambao mchezaji mwenye mpira anautumia kufanya maamuzi. Kwa mfano, mtu mmoja anaweza kakaa na mpira sekunde 5 mpaka 6 kabla hajapiga pasi. Maanake yule tayari anachukua muda mwingi kwenye mpira. Kwa hiyo kasi ya mchezo pia inaweza ikatengenezwa kwa mpira kuwa unatembezwa kwa haraka zaidi, passing zikawa zinafanyika kwa haraka zaidi, na movement za wachezaji pia kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, au kuingia kwenye nafasi au kuingia kwenye zone nyingine, kutoka kwenye defensive zone kwenda kwenye midfield mpaka kwenda kwenye eneo la ushambuliaji, unachukua muda gani kufikia kwenye hizo zone au kupita kwenye hizo zone. Hivyo vitu vyote ndio vinavyotengeneza kasi ya mchezo, na hususan ukienda kwenye eneo la robo tatu ya mwisho wa uwanja ambako ndo kwa mpinzani, muda mwingine inaweza ikawa ni ngumu kwa sababu mpinzani unayecheza naye labda akawa ameamua kukaa nyuma zaidi, na ulikuwa ukiangalia Pamba hawaanzii kukaba juu, wanaanzia kukaba katikati alafu wanakuja chini, na hapo katikati penyewe panakabwa na watu wachache, hususan Mpole ambaye ndo ulikuwa unamuona ndo ambaye ni mshambuliaji, lakini kukaba kwake anaanzia katikati. Kwa maana yake midfielders wako chini zaidi, alafu defense iko almost kwenye mstari wa boksi lao. Kwa unaona wako very narrow. Kwa eneo la kucheza na lenyewe pia linakuwa dogo. Kwa muda njia ambayo unaweza ukaitumia kuifungua pia hiyo defense inawezekana ni hicho ambacho nazungumza, movement za haraka na mpira kumove kwa haraka zaidi. Unakuwa unampeleka mpinzani kushoto na kulia kwa haraka zaidi ili upate mwanya au upate nafasi ya kuweka mpira katika eneo la katikati ambalo ndio penetration. Lakini kwa sababu walikuwa wana move slow, ilikuwa inafanya Pamba naye zile nafasi bado anaendelea kuziminya, au ile mianya anakuwa anaendelea kuifunga, kwa sababu movement ya mpira kwa Simba iko katika kasi ya chini. Kwa hiyo unauona kama mpira unatoka hapa utaenda hapa na utaenda hapa, na kutoka hapa kuja hapa unaweza ukachukua muda fulani tena. Kwa kama kuna mtu alikuwa yuko off position, anarudi tena kuwa kwenye position, kwa sababu umetumia muda mwingi kabla ya kutumia ile nafasi ambayo yeye alikuwa ametoka. Kingine nadhani ili swala la ubunifu katika eneo la robo tatu ya mwisho ni kitu ambacho pia kimekuwa kikizungumzwa. Of course wana mchezaji ambaye ana assist za kutosha, lakini most ya assist zake zinatoka kwenye set piece. Kama watu watakuwa wamelifuatilia vizuri, most ya assist zake zinatoka kwenye set piece, either ni corner, either ni free kick, lakini sio kutoka kwenye ile open play na ikatengenezwa.
Charles
Nikisema sio, maana yake kwamba rate kubwa ya assist zake inatoka kwenye hizo set play. Inawezekana anayo ambayo amefanya kwenye open play.
anazo kama mbili.
Ehe. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni kitu ambacho kinahitajika kuongezeka. Na ulikuwa unaona kwenye mchezo wa leo kama dakika ya 25 nadhani kabla ya nusu saa Fadlu alikuwa anataka kumfanyia substitution kuingia Kibu Dennis.
Historia pia ikiwekwa na Mtanzania kocha Hemedi Morocco ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kuongoza benchi la ufundi la timu hiyo
Lakini ile substitution haikufanyika mpaka half time.
Hapo ukimsikiliza Fadlu aliongea kwenye mahojiano, inaonekana ni tayari mazingira ya uwanja na tayari alianza kusikia maumivu ya misuli.
kufanikisha kufuzu michuano ya mataifa Afrika ambayo itafanyika 2025 nchini Morocco.
Kwa hiyo kwa Ahoua, kwa hiyo ili kuto kuriski tena na kumpoteza mchezaji, ni bora umpumzishe ili wengine wapate nafasi, na ndio maana half time hakurejea.
Kwa. Ya, kwa wenzetu unajua kabla haujaumia ukianza kuhisi ndo wakati sahihi wa wao kukutoa. Natoa taarifa mapema. Unapohisi chochote au unapohisi kitu cha tofauti ndani ya mwili wako, kwa sababu wewe ndo unayejijua. Kuna madaktari wa timu ndio, lakini daktari wa kwanza wa mwili wako ni wewe mwenyewe.
Wewe ndo unayejua kwamba unajisikiaje kwa wakati huu. Kama unahisi kwamba kuna kitu chochote cha tofauti, toa taarifa, watu wachukue tahadhari kabla ya kupata ile hatari kamili. Kwa hiyo unaweza ukanyamaza kimya ukasema unaweza, na alafu ikaja ikatokea madhara zaidi. Kwa baada ya hapo manake watu watakuwa sio tena kuchukua tahadhari. Manake watu itabidi waingie kwenye swala la kimatibabu.